Wadau, leo ni siku nyingine tena nimemvizia huyu jamaa. Huyu jamaa haya maeneo mimi sijuagi anakuja kufanya nini. Bwana mambo vipi bwana?
Fresh kabisa pia.
Leo nimekukuta tena viwanja vya gofu.
Eh.
Kwani na wewe baba unapiga gofu?
Hapana, si unajua kuja kuangalia angalia michezo ya golf nini ku breeze breeze, yani kutafuta feeling za uandishi nini, si unajua mambo kibao yani.
Kila siku ninapoamka
Kwa golf ndo
Hapa ndo kila kitu, au sio?
kila kitu yani. Yani ukikaa hapa, nikikaa hapa nilikuwa naandika andika napata feeling nzuri sana.
Utulivu.
Utulivu wa maana, naangalia jamaa wanavyocheza cheza golf nini na kadhalika. Yani mambo kibao hapa yani.
Sasa tuambie bwana, siku ile uliniambia uliandika story gani siku ile?
Siku zile story ni nyingi.
Mama ntilie.
Yes. Mama Ntilie, nimeandika Mama Ntilie nikamaliza, nikaandika Usife Kabla Hujafa, imeisha.
Eh? Ngoja.
Eh, yes.
Usife kabla hujafa. Hebu tupe logic ya usife kabla hujafa.
Maana yangu ilikuwa kwamba usikate tamaa ungali uhai.
Okay.
Watu wengi wanakata tamaa mapema kwamba yani akikutwa na tatizo lolote au changamoto yoyote anakata tamaa.
Microphone check, check, 1 2, check, check, check.
Ndio maana nikasema usife kabla hujafa.
Microphone check, check.
Wewe ni mzima, mtu hai, una nguvu.
Holale, holale,
Usikate tamaa kabla hujafa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kukata tamaa ni kufa kabla hujafa.
Sibao, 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 holale,
Yes, yani unajiua mwenyewe, yani unajiua mapema mwenyewe wakati una nguvu zako.
Sawa.
Ninachotakiwa tu kwamba ni kumuomba Mungu kuendelea mapambano, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha yetu sisi binadamu.
Tunajaribu chombo cha kusemea.
Bwana, hiyo story inatuhusu sana sisi vijana ambao tunaendelea kupambana. Kwa hivyo kama kuna wadau wataona hii video, hebu utawasaidia tena namna gani wataipata.
Sibao, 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 sibao. Chombo cha kusemea.
Nimeitamani sana.
Kama kawaida, mimi napatikana kwenye mitandao wa Facebook,
Holale,
YouTube napatikana kwa jina la Ngipu Dady, Instagram kwa jina la Felix Maundi, ukija WhatsApp
Kila siku ninapoamka kuianza siku mpya,
Sawa.
unanipata.
mshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma usiku wataletea
Ukitafuta sehemu hizo kama Facebook ukitafuta kwa Felix Maundi unanipata. Ukiniomba nikuunge kwenye makundi yangu, kwenye kundi langu, kwenye nani group langu la WhatsApp na kuunga ili uweze kupata vitu fulani vya kuweza kukuelimisha, kukufunza na kuburudisha.
na niliyotaja
Sawa, kwa sasa hivi brother wangu, hebu niambie kwanza, tunaandika story gani sasa hivi?
ya walimwengu. Maisha ni maneno maneno, wazungu
Sasa hivi naandika Kichaa wa Mtaani Kwetu.
Kichawa
waluishi kusema,
Mtaani Kwetu. Hii hapa.
oa.
Kichaa wa Mtaani Kwetu.
sijali yenu maneno.
Kichaa wa Mtaani Kwetu.
Yes. Hii hapa.
Kwanza ifunguke tuione vizuri.
Ni Kichaa Mtaani Kwetu ambaye sasa hizi nipo episode ya kama 10 na kitu hivi.
Episode ya 10 na.
10 na, yani watu ndo wanasoma Kichaa wa Mtaani Kwetu.
Sawa, tunajua mitaa ina vichaa wengi sana, lakini kichaa wa mtaani kwenu ana kitu gani special?
Yes.
Hebu tuambie.
Sasa nitatoa kodi.
Unatoa kodi?
Nitatoa kodi
Oya wadau, nilikuwa nataka niwaibie jambo hapo, sema mwamba anastuka huyu.
kwa sababu watu wakijua mapema hawataifuatilia, inabidi wamfuatilie kichaa wa mtaani kwao wana nini.
Kwa hiyo vichaa wako wengi, oya.
Wako wengi. Sasa huyu
Oya, hata kwetu wapo wengi, lakini huyu mwamba anatuambia wako mtaani kwao.
mtaani kwetu wana nini yani? Ana nini?
Poa.
Na kwa nini akawa kichaa? Kwa nini nimeandika story ya Kichaa Mtaani Kwetu? Ukiisoma ni nzuri, ni nzuri sana. Kwanza ina mafunzo mengi sana ndani yake.
Okay.
Cha pili utamjua huyo kichaa ni nani.
Sawa.
Kwa nini yupo pale mtaani?
Okay.
Au alikuja kuja vipi mtaani? Ndio maana inaitwa Kichaa wa Mtaani Kwetu. Maana yeye yupo pale mtaani kwetu, sisi tunaye mtaani kwetu.
Na mimi nitakuwa siwadharau bwana vichaa mtaani kwangu, pengine wana mambo.
Au ipo hivi katika hii dunia. Wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Mtu yoyote mpe heshima yake hata kama ni kichaa.
Okay.
Huwezi jua siku atakuokoa na nini.
Okay.
Ukisoma hii Kichaa Mtaani Kwetu utajua kuna kijana hivyo alikuwa anamdharau huyo kichaa, lakini kuna sehemu kichaa alifika alimuokoa. Nimekupa tu kodi hiyo tu basi.
Sawa. Sasa bana, hebu tufanye tena jambo letu kwa watu ambao tunataka stori zako, tuko wengi na tunatamani kuna wapya, achana na wale ambao tuliwapa kodi namna gani wataweza kuipata stori yako mwanzoni, japokuwa ulituambia kuhusu mitandao ya kijamii lakini ningependa urudie tena vizuri na ututajie namba ya WhatsApp ambayo tukiitafuta tunaweza kuomba stori kutoka kwako.
Yes. Yes, mimi WhatsApp unapatikana kwa 0762 74 21 91. Ukinitafuta kwa namba hiyo 0762 74 21 91. Ukinitafuta kwa namba hiyo utakuwa hadi kwenye group langu la WhatsApp, lakini kuna malipo kidogo tu ya vocha shilingi 2000. Ukilipa shilingi 2000 unasoma story episode ya kwanza mpaka ya mwisho. Na mara nyingi episode zangu ni 35 30. Ikiwa ngumu sana ndio mwisho 25. Japo kuna story moja niliandikaga, hiyo story niliishia episode ya 15. Hii ilikuwa ni bonge la babu kubwa.
Okay.
Jasusi wa nchi, inaitwa Jasusi wa Nchi.
Sawa basi.
Ilikuwa ni ngumu sana ile story.
Basi wadau, tufanye hivyo, tumfuate huyu jamaa, tumfollow kwenye mitandao ya kijamii kama alivyosema, mfuate Instagram kwa Felix Mahundi, lakini mfuate TikTok kwa Ngipu Dadi, mfuate YouTube Ngipu Dadi, afu ukifika pale YouTube fanye bonyeza yale maandishi mekundu yale Kiingereza.
YouTube, TikTok, Ngipu Dadi, YouTube, Ngipu Dadi, subscribe, subscribe,
Sasa hapo Kiingereza sub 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 sub, hiyo sub sub hiyo hiyo, haina noma.
subscribe.
Basi mwanangu, au sio? Chukua hizi hapa fresh babu.
Pamoja mwanangu. Poa poa mwanangu, nashukuru sana.